Mmepooza wana Kibaha, nataka yenyewe nzito ile. Wana Simba, hiyo ni ya Inonga, nataka ya Kibu. Wana Simba, hiyo ni ya Kibu, nataka ya Chama. Wana Simba, hiyo kweli ni ya Chama, nataka ya Ali Salim. Wana Simba, hiyo kweli ya Ali Salim. Tumalizie ya Mgunda. Wana Simba, na hatari. Ndugu zangu wa Kibaha, kwanza tumefurahi baada ya kufika hapa tukawakuta mna shangwe la kutosha, tukawakuta mna vibe la kutosha. Maana wasiwasi wetu ni kwamba tungefika hapa alafu tukakuta mmeloa, lakini imekuwa tofauti. Tumewakuta mmechangamka, mmenoga na mko tayari kupokea msafara wa hamasa. Mzuka huu ambao mko nao hii leo tunautaka tarehe 22 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tarehe 22 tuna jukumu la kwenda kumnyoa Mwarabu. Tarehe 22 tuna jukumu la kwenda kumpelekea pumzi ya moto Mwarabu. Tarehe 22 tuna jukumu la kuipeleka Simba yetu nusu fainali. Kwa hiyo mwana Simba wa Kibaha, kaa ukitambua ya kwamba una wajibu na una jukumu la kuipeleka Simba nusu fainali. Wajibu wako ni kufunga safari kutoka Kibaha kuja Benjamin Mkapa. Tunampelekea mtu moto, tunamwacha haamini macho yake, tunamsaula ubingwa, tunarudi Kibaha kuja kuendelea kula sikukuu. Tunafahamu Wydad ni mpinzani mgumu, lakini hakuna mkate mgumu mbele ya supu. Sisi ndio Simba na hapa ni nyumbani kwetu na tutamfunga tu. Lakini yote hayo yatawezekana kama wanasimba wa Kibaha nanyi mtatimiza wajibu wenu, nanyi mtafunga safari kutoka hapa Kibaha moja kwa moja kuja Benjamin Mkapa, twende tukashangilie kwa pamoja. Kwa hiyo mwenyekiti Kisoda amekula nyoya? Sawa. Makamu mwenyekiti naye amekula nyoya? Basi katibu yule hapa. Anaita kuku.
Kisoda huyo hapo.
Sikukuu imekuwa nyepesi kidogo. Asante mwenyekiti. Mmoja.
Kuna wengine wanakuja, huyo mtangulizi.
Mimi anishikie. Mwingine anakuja. Bwana 2,000. Sasa hii ukishamchinja hii itasaidia kwenye kununua viungo. Kwa ndugu zangu wana Kibaha, tutambue hilo la kwamba tuna jukumu kubwa la kwenda kuandika historia mpya barani Afrika. Jukumu lenyewe ni la kumvua Wydad ubingwa. Inawezekana. Tunaposema kumvua mtu ubingwa, Simba tunajua tunachokizungumza. Tumeshamvua mtu ubingwa hapa hapa Dar es Salaam, tena alikuwa Mwarabu wa Misri. Sasa ni zamu ya kumvua ubingwa Mwarabu wa Morocco. Sisi hawa Waarabu tunajua namna ya kuishi nao, tunajua namna ya kucheza nao, na tuko tayari kucheza nao na kupata ushindi siku ya Jumamosi. Kwa hiyo mwanasimba wa Kibaha, jukumu lako ni moja tu, nunua tiketi yako siku ya Jumapili. Siku ya Jumamosi itakuwa ni siku ya sikukuu. Njoo Benjamin Mkapa, sikukuu yako, njoo uilie Benjamin Mkapa. Cha kufanya tu, wakina mama, hakikisha pilau linaiva mapema, watu wale mapema, around saa 4 watu wameshakula wameshiba, saa 6 safari inaanza Ya kuelekea Benjamin Mkapa. Ule utamaduni wenu mpaka saa 9 pilau halijaiva, mtakula wenyewe. Watu wote siku hiyo wanaamkia Benjamin Mkapa. Kwa hiyo pilau liive mapema, watu wale washibe. Tukutane wapi? Tukutane wapi? Tukutane wapi? Mwenyekiti, simamia hilo, kusanya watu wako, tafuta usafiri, nunueni tiketi Jumapili. Ukishaenda kusali sala yako ya Idi, tukio la pili linalofuata ni Benjamin Mkapa. Tukutane pale, twende tukaandike historia mpya. Jumamosi ni siku ya kuitetemesha Afrika, ni siku ya kuishtua Afrika, ni siku ya kuambia Afrika kwamba Tanzania iko Simba Sports Club. Tukifanikiwa kumng'oa Wydad, Afrika nzima itatikisika, kwa sababu bingwa wao tumemfunga, bingwa wao tumemtoa kwenye mashindano, na mnyama anakwenda kuandika historia mpya ya kwenda nusu fainali. Kwa hiyo wana Kibaha, lazima mtambue ya kwamba mnao wajibu mkubwa wa kuisaidia Simba siku hiyo kwenda kuandika historia hiyo. Nisiwachoshe sana. Mida ya kufuturu inakaribia na sisi msafara unaendelea. Tumebakisha kituo kimoja cha Magufuli Terminal hapo Mbezi, lakini muhimu la kuzingatia ni kwamba kama wewe ni mwana Simba, basi jukumu lako pekee ambalo umesaliwa nalo ni Jumamosi kuja Benjamin Mkapa.